Tunaendelea na kozi yetu ya CS50 ambayo ni intro au ni njia kuelekea kwenye computer science. Okay, leo kabla tujaendelea tuanze na somo lililopita. Tulipoishia tumeishia kwenye kuhesabu kibainari na tumeelewa vizuri vizuri sana. Kwa mtu ambaye ameelewa lile somo akirejea hii video ambayo tulionyesha kama ni mfano, anaweza akajiuliza swali, mbona mahesabu tuliopiga kule na mahesabu aliyofanya huyu bwana ni tofauti? Huyu bwana hapa katumia kitu kinaitwa 7 segment, hii inaitwa 7 segment. 7 segment utaisoma kwenye masomo ya electronics na Mungu akipenda hivi karibuni tutaanzisha hiyo kozi. Electronics ni masomo ambayo yanazungumzia vifaa ambavyo vimetengenezwa kwa umeme au vifaa vya umeme, yani jinsi ya kuvitengeneza. Tukisema kompyuta ni electronic machine inamaanisha hivi, kama utabobea somo la electronics una uwezo wa kutengeneza kompyuta yako mwenyewe. Tutaona huko. Mfano wa electronics, hivi karibuni tulitoa video namna gani unaweza kuwasha kompyuta kupitia remote, na hivi sasa tupo kwenye utafiti wa je, inawezekana kuwasha jiko la mkaa kwa remote. Ni fikra ya zamani nilikuwa nayo utotoni. Nakumbuka kuna kipindi niliwahi kujiuliza, hivi inawezekana kuwasha kibatari kwa switch? Nilitekeleza, lakini sikuwahi kuwasha kibatari kwa switch, ila nilianza kufanya test na majibu yalikuja mazuri ambayo nataka natekeleze hivi sasa. Tuone, je, inawezekana kuwasha jiko la mkaa kwa remote, yani kuwasha moto kwa remote. Tutaona huko mbele. Kwa 7 segment hii, angalia inavyoonyesha hapa, inasema namba 3 ni sawasawa na kuna switch imezimwa, mbili zimewashwa, na yani kuna switch 3, 1 2 3 4 kama 5 zimewashwa. Tukitoa kibinary maana ikawasha 1 2 3 4 5 katokea huku. Wakati tukisoma katika somo la binary tulivyopiga mahesabu, namba 3 sio hivyo. Namba 3 ni unawasha switch hii na hii, ni switch mbili tu ndo ambazo zimewashwa, ambazo zingine zote zinakuwa zimefungwa. Kwanza yeye muona katumia biti zote 8. Imetokea hivi kwa sababu huyu hapa kaforce au kalazimisha tu kuonesha namna gani switch ina uwezo wa kutuletea kitu chenye maana, lakini kuna kitu fulani hajatumia. Kitu gani? Kuna kitu kinaitwa logical gates katika kompyuta. Logical gates, lango au malango ya kimantiki au malango yanayofanya kazi za kiakili. Kwa kupitia hayo malango ndio sisi tumeweza kufanya vitu vya maana. Ndio nini? Acha nikuulize swali muhimu. Tumesoma katika somo la lililopita kuhesabu kibinary. Tumesema ukiwa na switch mbili zimewaka una uwezo wa kutengeneza namba 3, na ukiwa na 3 una uwezo wa kutengeneza namba 7. Hebu twende kiukweli katika ulimwengu wa kawaida. Hivi ukiwa na switch 3 unaweza kupata namba 3? Nakuuliza, haiwezekani eti? Kwa kitu hakiwezekani kwa sababu switch zimejipanga 1 2 3. Utazipanga vipi upate namba 3? Huwezi kupata. Lazima switch ziwe nyingi, na ndio maana hapo unakuta switch zipo nyingi, zipo 8 kamili ili kupata mzunguko huu ambao yeye kaweka. Sasa kwa nini sisi hapa tumetumia biti 4 na tumeweza kupata namba 3? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa logical gates, malango ambayo yanatekeleza kazi za kiakili. Haya malango ndiyo yanayotuwezesha. Malango yana maana yake ni mlango, ni wanaita nomino takuzi, maana mwingine hapa elewi. Yaani nimetukuza, sijui nikwambie, nasema mbona unanituniza, nasema unanituniza, tunasema kutuniza Kiswahili eti. Mlango, lango. Sasa lango inakuwa katika ngeli ya nini? Lia. Ni mambo ya Kiswahili yasikuchanganye. Twende kwenye somo letu la kwa haya malango. Haya malango ndiyo ambayo yanafanya kazi ya kututolea sisi vitu vyenye kueleweka baadaye. Mbona sijaelewa? Okay. Tufanye unafanya kazi TANESCO. Kazi yako labda kuzima umeme na kuwasha. Kila siku unapewa karatasi na oda. Ndani mule unaambiwa bwana, Kinondoni umeme uzimwe kwa mfano, au zima Kinondoni, washa Mbagala, zima labda Kigamboni, washa Temeke, washa Tandika. Karatasi hii utaikuta imejaa neno washa, zima, washa, zima, washa, zima. Inawezekana likafanya karatasi lijae wakati umesengine kwa kuzima maeneo matano tu. Ili kufupisha, kwa nini tusitoe neno washa zima? Mimi naelekea wapi? Kwenye kompyuta hamna kitu kinaitwa 0 wala 1. Kompyuta tumesema ni umeme. Kwa maana yake kompyuta umeme ukiutazama haujui kitu kinaitwa 0 wala 1. Umeme ni umeme tu. Umeme ima upo ima hamna. Na wala isitokee hata siku moja ukasema nimesoma sijui 0 sasa umeme hamna, 1 subiri niandike hapa kwenye switch 0, inawezekana umeme ukazimika, ukajaribu kuwasha kugusa waya umeme utaumia. Utaumia ndugu yangu, usijaribu hivyo vitu, usijaribu. Hayo ni madakesi. Umeme haujui 0 wala haujui 1. Sasa nini kinatokea? Kwa nini sisi tumeambizana 0? Kwa nini tumeambizana 1? Turudi kwenye mfano ule ule wa wewe umeambiwa uwashe uzime, uwashe uzime. Unaonaje baadaye mkakaa chini mkasema bwana, ili neno washa zima washa zima linafanya makaratasi yanatumika sana. Kwa nini tusibadilishe?
Tufanye nini? Tufanye hivi, kama sema atakuwa umeme uzimwe, weka Z imetosha. Na kama umeme atakuwa washe, niandikie W. Kwa maana kipindi hiko tutaandika Kinondoni Z, Mbagala W, sijui wapi Z, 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 labda huku W, W, W. Mtu wa kawaida karatasi ile akipewa haelewi, lakini anaambiwa karatasi hii ndio inawasha umeme maeneo mbalimbali. Na kweli sehemu kwenye Z, akiambiwa sehemu kwenye Z maana yake umeme upo. Na kweli akiangalia sehemu kwenye Z atakuta Kinondoni umeme kweli unawaka, sijui Mbagala umeme unawaka, atajiuliza hii inatokea vipi? Of course kwa yeye hataelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo ni kodi ambazo zinaeleweka na yule ambaye anafanya kazi kwenye kile kitengo peke yake. Kwa maana yule mhusika ambaye anafanya kazi ya kujua hapa W maana yake ni kuwasha, Z maana yake ni kuzima, yule ndio sawa na mageti katika kompyuta. Tuna mageti ambayo anafanya kazi kama huyo mtu. Kwa maana haya mageti ndio ambayo anajua hii 01 ibadilishe kwa nini ili tupate nini sisi huku mwisho. Kwa 01 tumeiambia bwana, ukiona imekuja 01 maana yake hiyo ni namba 1. Ukiona imekuja 11 maana yake hiyo ni namba 3. Ukiona imekuja 111 maana yake hiyo ni namba 7. Haya mageti ndio yanafanyaje? Yanatubadilisha. Yanafanya kazi hiyo ya kucalculate na mwisho kutupa jibu sahihi ambalo linaingia kwenye mantiki yetu. Njoo tumwangalie huyu bwana baada ya kuweka ya mageti nini kinatokea. Angalia sasa hivi kaweka mageti, haya ni mageti. Kuna switch mbili zimewashwa sawa na 6, ambapo kawasha switch gani? Kawasha switch ya biti ya pili na biti ya 4, ambapo ukikusanya utapata namba ngapi? Namba 6 kwenye lugha yetu sisi ya desimali. Utakuta sijui kuna XOR, kuna XOR, sijui kitu gani. Hii ndio nini? Haya ndio yanaitwa mageti. Mageti makuu kuna kitu kinaitwa AND, kuna geti inaitwa OR na kuna geti inaitwa NOT. Ndio nini? Haya ni mageti makuu. AND maana yake hii mara hii, hii mara hii. Kiufupi ni kwamba AND haichukui 01 wala 10, inachukua 11 peke yake. Na OR ni geti ambalo linasema hii jumlisha hii. Na kiufupi ni kwamba OR inachukua geti ambalo lipo, yani geti ambalo lina umeme peke yake, yani inachukua transistor ambayo inatoa umeme peke yake. Transistor ambayo inatoa umeme inaachwa. Na NOT ni geti ambalo linafanya kazi kinyume. Ndio nini? Yani kama hii basi sio hii. Not maana yake ni sio hii, sio hii. Ndio nini? Yani maana yake kama kuna geti au kama kuna transistor imewaka, ikiingia kwenye not inatoka imezima, na kama itakuwa imezima ikiingia kwenye not itatoka imewaka. Umeona hapa? Hapa not hakuna umeme, lakini huku nasoma kuna umeme, umeona? Kwa maana yake 0 kama ni 0 itakuwa ni 1 na kama ni 1 itakuwa ni 0. Haya yanaitwa mageti. Njoo tuangalie kwenye switch wakati ana set, je, pia ziko sawa? Tuachane na mfumo huu. Okay, mtambo wetu sasa hivi hapa. Baada ya kuongezea gate, gate hapa ilikuwa wapi? Hizi ni switch na sasa hivi kaweka biti 4 peke yake, switch 1 2 3 4, maana yake kuna switch 4, yani biti 4. Hii IC iliyowekwa hapa ndio ambayo ndani yake kuna hayo mageti ambayo tulikuwa tunazungumzia. Kwa hizo IC ambazo unaziona kwenye mitambo ndio zina kazi kubwa sana kuliko hata unaofikiria wewe hizo. Na kwenye kompyuta kuna vifaa hivyo pia kwa lengo la kufanya hiyo kazi ya kutoa mahesabu yenye kueleweka. Njoo tuangalie. Nadhani umeona kila alichokuwa akifanya kilikuwa kinatoa majibu kama tulivyosoma. Yaani mfano hii ni namba 9, ambapo namba 9 tumesoma nini? Ni 101, kwa sababu hii ya mwanzo ni bit 1 ambapo hii inasoma namba 1 na hii ya mwisho ni bit 4 ambayo inasoma namba 8. Ukijumlisha kwa hapa kawasha switch na hii, ukijumlisha napata ngapi? Napata 9. Na hapa utakuta kawasha switch 2 ambapo switch 2 sasa na ngapi? Sasa na 3 kwenye masomo yetu. Kwa kumbe uchawi wote upo wapi? Upo hapa kwenye IC. Yaani kinachofanya kazi hizo zote za kutugia sisi vitu vinavyoeleweka kiko hapa. Nadhani umeelewa eti. Njoo sasa kwenye somo jipya. Leo tunasoma nini? Somo letu leo jipya tutasoma namna gani kompyuta inajua lugha, picha, video, sauti na vitu mbalimbali ambavyo unaviona kwenye kompyuta. Kompyuta inavijua vipi? Yaani inajuaje hii sauti mpaka sisi tunaisikia, picha inakuwaje, video na mambo ya lugha pia. Kwa sababu somo lililopita tumesoma tu mambo ya namba. Twende kwenye lugha. Ni hivi kama tulivyosema kuna mifumo maalum ambayo inafanya kazi kutugea sisi vitu vya maana. Baadaye wasomi baada ya kuijua lugha ya kompyuta wakasema tukae chini sasa tuingize lugha yetu kwenye kompyuta, kompyuta tuelewe, tuelewane. Yaani muda mwingine tu tuna chat tunaongea. Umenipata? Na ndio maana kompyuta sasa hivi kuna robot chat, ana chat na wewe unamwambia hello, nakwambia hello, hujambo, sijambo. Yeye anajuaje kama umemwambia sijambo naye akujibu hajambo? Kwa njoo tuangalie leo imekuwaje. Walitengeneza mfumo unaitwa ASCII code.
ASCII code ni mfumo ambao umeweka au umeingiza herufi zote za kibinadamu za lugha ya Kiingereza katika kompyuta pamoja na alama zake, ambapo ASCII code inatumia bit 8, mwisho wake ni bit 8. Umenipata? Mahesabu yake yapoje? Simple. Wao wamefanya hivi, kila namba zote kwanza kuanzia wao wameanza kuanzia namba zimeanzia hivyo hivyo 0 0 sawa na 0 na vikokoro vingine vyote. Ilipofika kwenye herufi, wao wameanzia herufi A sawa sawa namba 65. 65 hii maana yake ni ya kidesimali, hii ni desimali. Kwa maana yake sasa wewe ukitaka kuipata A, piga mahesabu hiyo 65 kwenye lugha yetu sisi itakuwa sawa na ngapi? Katika somo lililopita tumesoma namna gani unapiga mahesabu, si ndio? Maana yake ni rahisi, unaweza ukachukua code zako hizi hapa. Hapa tuna bit 8, tuliweka bit 8 hapa. Kwa maana itaandika 1. Tumeambiwa A sawa sawa namba 65. Kwa hiyo utaandika hapa namba 65 ili ipate kwenye binary sawa sawa namba ngapi? Kwa hiyo utakaa chini utapiga mahesabu ambayo ni simple. Maana yake hapa kuna namba 1 na mwisho na namba ngapi? Na namba 1. Kwa maana itakuwa 0 0 0 0 0 0 1. Kwa maana yake namba hii 0 1 0 0 0 1 hii ni sawa na A katika lugha ya nini? Sawa na A katika lugha ya katika hii ASCII au katika mfumo wa ASCII ni sawa na A ya Kiingereza. Yaani A gani? Ni A kubwa. Ama A ndogo, A ndogo inaanzia namba 97. Namba 97 kwenda chini ni herufi ndogo ambayo imeanzia na A ndogo. Kwa maana hapa 97 utaitafuta hapo unaipataje namba 97? Ambapo namba 97 hapa utaipata kwa kupitia vile vile itakuwa ni 6 64. Hapo na ngapi? Una 96, si ndio? Ukijumlisha moja maana yake una 97. Kwa ukiandika 0 0 0 0 0 utapata nini? A ndogo. Kwa B poje? Maana yake B ni 66 kwenda mbele, na hapa kuanzia 97 kwenda mbele, maana ukiandika 98 ni B ngapi? Ni B kubwa. Njoo tuangalie mfumo kwa sawa tulioandika au tuna kitu tumekosea. Okay, mfumo wetu hapa. Twende kwenye A. Hizi wameweka na herufi herufi. A hapa imeanzia. A ni namba hii hapa 65, ambapo ukija kuiangalia hapo kwenye kodi utakuta ni ile 0 1 0 0 0, mwisho kuna 1. Okay, twende kwenye A ndogo. A ndogo ni hapa ambapo ni namba ngapi? 97, umeona? Na ukiangalia mahesabu yake 97 iko vile vile 0 1 1 0 0 0 mwisho 1. Na ambapo ndio ambao tumepiga sisi hapa. Tumepiga 0 1 1 0 0 0 mwisho 1. Piga mahesabu yako hivyo. Kuandika namba zako zote, ile jedwali utaweka hapo link yake, utaangalia namba zako, herufi zako zote, ili kama kawaida mwisho tutakuwa tuna nini? Tutakuwa tuna test. Kwa hiyo sehemu ya herufi simple, maana yake umeelewa ni rahisi. Kuna kitu kimoja hapa muhimu sana. Kitu gani? Tukisema ASCII, mfumo wa ASCII umechukua biti 8, mwisho ni biti 8. Maana yake hapa kutoka kuna kasoro. Kasoro ya nini? Kwa sababu biti 8 hii nikikwambia biti 8 inachukua sana sana namba ngapi katika lugha yetu sisi ya desimali, yani mwisho, yani namba ya mwisho kuipata kwenye biti 8 itakuwa ni ngapi? Unipigie mahesabu kamili utanambia mwisho ni 255. Ndio nini? Kivipi? Njoo hapa. Hebu weka hapa namba moja moja kote hapa. Hizi namba zako hizi zifanye ziwe moja moja zote hizi. Yaani hapa niweke mfano hapa moja, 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 hapa moja. Zijumlishe hizi zote hizi. Ukijumlisha hizi zote hizi 1 jumlisha 2, 2 jumlisha 4, hizo si mpaka mwisho 128, utapata namba ya mwisho ni sawa sawa 255 kwa lugha ya kidesimali. Hii ina maana gani? Ina maana hivi, herufi na alama ambazo natakiwa sisi tuzipate katika ASCII code mwisho ni alama 265. Zaidi hapo haiwezekani. Kwa maana yake tukijumlisha lugha ya Kiingereza tukaichukua na lugha ya Kiarabu na alama zake, hatuwezi tukapata. Yaani tutapata tu lugha moja, Kiingereza peke yake imetosha katika upande huu, kwa sababu kuna ati, kuna mialama kibao, mpaka ikitimia hii 255 itakuwa imeisha. Kwa lugha kama ya Kiarabu, Kichina, Kijapani na lugha zingine mbalimbali, sijui Kihindi, hauwezi ukapata kwenye mfumo huu wa ASCII, kwa sababu herufi ambazo zinatakiwa kupatikana kwenye mfumo wa ASCII mwisho ni 255, na lugha tunazo nyingi, kwa herufi ziko nyingi. Kwa wakafanyaje kuondosha tatizo hilo? Wakaja na mfumo mwingine ambao mfumo huu unaitwa Unicode. Unicode Ni mfumo ambao biti zake wamezidisha, badala ya 8 wamefikisha biti 16 mpaka 32. Kwa maana ni biti nyingi sana ili tupate lugha zingine. Katika mfumo huu ndio tunapata lugha mbalimbali. Kwa mfano lugha ya Kiarabu utapata kwenye mfumo wa Unicode ambao umeongeza kodi mbalimbali na maherufi mbalimbali. Kwa mfano herufi alifu kwenye Kiarabu yenyewe ni 100 1575. 1575 sawa na alifu. Tukisema tuje kuipigia mahesabu kwenye mfumo huu itakuwa kama ifuatavyo. Mimi napiga mahesabu ya haraka haraka ili nisije kukuchosha. Angalia ni mahesabu hizi ni biti 32, umeona hizi mwisho. Of course tunaanza kuhesabu wapi? Desimali wanahesabu kuanzia kushoto kwenda kulia. Kikompyuta tunahesabu kuanzia kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo mimi nimeandika hapa biti ya kwanza, ya pili, ili nipate alif ni 1000 na ngapi? Kwa maana nitakusanya biti ngapi? Nitakusanya biti 22, biti 22 hapa. Nikisema biti 22, hii ni biti 11, hizi zote ni 12. Nikisema ni hesabu kwa kikawaida hivi nitakuandikia hivi 3. Utakuta kuwa lugha ya Kiarabu imeanzia kwenye biti 16 kwa sababu namba yake ni 1575, ambapo 1575 tutaipata kwenye biti ya 10 kuanzia biti 12 hapa mwisho biti 12 kwa kwenda mbele, yani kifupi ipo ndani ya biti 16. Kwa biti 11 tunaweza kuipata herufi alif ya Kiarabu ambapo itakuwa ni 0 1 1 0 0 0 1 0 0 1 1 1. Umepata eh? Njoo tuangalie kwenye converter ya haraka Unicode ya Kiarabu, tuandike Unicode converter, Unicode, andika hapa Unicode ili upate majibu ya haraka. Unicode kwa mfano tuna converter ya hapa, link itaweka kwa chini. Mimi nitaandika hapa hii namba ambayo tumepewa ya alifu, alafu tuangalie je, mahesabu hapa yatatoka sawa kama nilivyopiga huko au tofauti. Mimi nitaandika 1 5 7 5. Nikimwambia convert to binary, baada ya muda atanigia jibu, ambapo hapa ataniwekea biti zote 32. Of course kama tulivyosoma minamba yote ya ziada haina haja, madamu wewe namba yako inaanzia hapa, kwa sababu 0 kwenye kompyuta maana yake haijalishi, haina kitu. Kwa ukihesabu hapo utakuta tukianzia hapa ambapo nimeandika mimi kwenye namba hizi utakuta kuna 0 ambayo ndio hapo 1 1, na hii ni 1 1 0 0 3 kwa 0 0 0, alafu kuna 1 0 0 1 0 0, alafu kuna 1 1 1 ambayo ni sawa na nini? Na alifu. Kwa maana yake B utaongeza 66. Kwa usije ukaongeza tu hapa moja, take care, lazima upige hesabu ili upate hiyo 66 itakuwa ni ngapi. Kwa hiyo huu ni mfumo wa Unicode. Angalia mahesabu yamekujaje. Kwenye Unicode wameanza kuingiza namba zote upya. Kwa maana huu ni mfumo unajitegemea. Ni ndani yake kuna herufi za Kiingereza na lugha zingine zote. Sijui umenipata? Ina maana nini? Ina maana hivi, namba 65 unaipata kwenye A kwenye mfumo wa ASCII, utaipata A hivyo hivyo katika mfumo wa Unicode. Kwa sababu ASCII ilikuwa ni mfumo wa awali kabisa ambao wazungu, unajua kama kawaida wao ndio wamegundua, kwa waliingiza kwanza lugha zao, alafu baadaye watu wakakaa chini ndio kuongeza lugha zingine baada ya kuona mbona lugha zetu zimesahauliwa kwa China nani bwana si vipi mambo haya. Kwa watu wakakaa tena chini wakatengeneza Unicode ambao umeongeza lugha au umeongeza kodi zaidi. Of course kuna mifumo zaidi na zaidi. Okay, huu ni upande wa namna gani kompyuta inasoma inajua lugha yetu. Sasa twende kwenye upande mwingine. Namna gani kompyuta inasoma rangi? Kwa sababu tuna rangi kwenye kompyuta. Rangi inasomwaje kwenye kompyuta? Simple. Rangi ina mfumo wake unaitwa RGB. RGB ndio nini? RGB kila herufi hapo inawakilisha rangi maalum. Mfano hii R sasa ni red, hii G maana yake hii ni green, na hii B maana yake ni blue. Hizi rangi zinapochanganywa ndio tunapata kitu cha maana. Upo eh? Okay. Kwa mfumo huu maana yake hapa tuna biti ngapi? Kila rangi hapa ni byte moja. Ni biti zile zile 8. Kwa hiyo hii ni byte, hii ni byte na hii ni byte. Maana yake tuna byte tatu ili kupata rangi, kwa sababu rangi kawaida ni mchanganyo wa rangi zaidi ya moja. Kama utatumia rangi moja maana yake ni byte moja imetosha. Lakini kama utatumia rangi zaidi ya moja maana yake hapa tuna byte tatu za rangi. Tuna rangi ya blue, tuna rangi ya green, tuna rangi ya nini? Ya kijani. Na mimi kama sielewi hapo, nitakuwekea mchoro hapa ili uelewe. Okay, mahesabu yake hapo hivi. Rangi kuanzia chini kabisa inaanzia 0 na inapanda mwisho Biti ya mwisho kabisa ya biti 8, yani inakuwa, yani biti zote zinakuwa ziko full. Ndio nini? Inachanganya yote. Okay, subiri tuongeze kitu kingine. Nitafanya control hiyo, nita copy paste hapa ili situchanganye. Nimesema hivi, rangi inaanzia mfano nyeusi, nyekundu, iliyofifia inaanzia 0 mpaka 255. Ndio nini? Yaani ukiweka kodi kwenye rangi nyekundu, ukifika ukaandika kwenye rangi nyekundu, ukaandika 255 kwa namba ya desimali, namba hiyo itakuwa rangi hapo itakuwa nyekundu iliyoiva. Kwa nini? Kwa sababu kodi inaanzia 0 huku, yani inaanzia kwenye moja hapa mpaka huku. Kwa maana kama utaweka labda moja mbili hapa peke yake, rangi itakuwepo nyekundu lakini imefifia. Ukiweka hapa itaanza kupanda kidogo, ukiweka hapa itaanza kujaa, ukiweka hapa itakuwa imekaribia kuiva, hapa itakuwa zaidi, imeiva zaidi, hapa imeendelea, hapa ndio iko full. Kwa rangi full ni 265. Kwa hizo zote ziko hivyo hivyo. 0 yake chini yake ni 0, mwisho ni 255. Kwa maana ukiweka hapa 255 utapata green, 255 utapata blue, ndio kama hivyo. Ina maana gani? Ina maana katika RGB kila rangi imepewa kodi yake. Na kila rangi ina sehemu mbili, na chini na juu, kwa sababu rangi inakupoza na kufifia. Una uwezo wa kuona mfumo huu kama utafungua Photoshop. Kwa mfano mimi nitafungua Photoshop. Fungua Photoshop ili tujifunze hizi rangi, tuandike hizo kodi. Hakikisha unatumia mfumo wa RGB. Utakuta hapo kuna RGB. Ukija hapo kaandika kwa mfano, tunasema R maana yake ni nini? Ni nyekundu. Maana yake nikiandika hapa 255 nitapata rangi nyekundu. Mwingine ataniambia sasa bwana sio nyekundu kwa sababu hapa chini umeweka kitu, kwa hiyo unatakiwa uweke 0 na hapo ukiweka 0 itakuwa ni rangi gani? Nyekundu. Sasa kama itatokea mfano ukaandika labda 250 kwa mfano, utakuta rangi imefifia kidogo. Nitaandika 250. Umeona? Ufanya labda 230 kwa mfano, utakuta pia imefanyaje? Imeshuka grade. Labda tuandike 150. Utakuta imekuwa damu ya mzee. Umeona? Kwa hiyo ukiandika labda 110 imeshuka zaidi. Sijui umenipata hapo. Kwa maana yake hapa rangi ina change kwa sababu gani? Hapa kama huoni vizuri, njoo tucheze mchezo wako. Nitachagua RGB, nitaambia okay. Nitakuja hapa nitaweka solid color. Kama hujajifunza somo la Photoshop na unataka kubobea katika upande wa designing, hii program inatumika kwenye designing mambo mbalimbali. Hapo chini kuna form, jaza, mwambie nataka jifunze Photoshop, njoo ubobee. Okay, hapa sasa hivi mimi nimeweka ili tuone wote. Mimi hapa nikija sasa hivi kwenye R nikiandika 255 na sehemu nyingine nikaweka 0 na hapa nikaweka 0, nitapata rangi nyekundu ambayo imeiva, umeona? Lakini kama nitaandika labda hapa 110 utakuta namba rangi imefifia. Si umeona hiyo? Nyekundu lakini imefifia. Kwa nini? Kwa sababu tumesema kuanzia biti 0, biti full, ili rangi iwe full atakiwa upate biti 8 zote ziwe full. Kwa maana yake namba biti 8 zote ziwe nini? Ziwe yani switch hizo 8 zote kwa mfumo huo ziwe zimewashwa. Maana kwa picha hiyo hapo umewasha switch ngapi? Umewasha switch 255. Kwa switch ya 255 zinapowashwa zote kwa wakati mmoja katika rangi fulani, rangi inakuwa imeiva. Kwa hapa sasa hivi nimeivisha rangi hii, nikitoa hii nikaweka 0, nikaja hapo kwenye green pia nitaivisha rangi hii, na nikitoa hapa nikaja kwenye rangi ya mwisho ya blue pia nitakuwa nimeivisha rangi gani? Ya blue. Na unapochanganya hizi rangi na rangi ndio unapata rangi ziada. Kwa maana hapa sasa hivi imetumia biti ngapi? Imetumia biti mbili kwa sababu hii ni byte moja na hii ni byte moja. Nikija kuchanganya na hii moja kwa moja napata rangi nyeupe, kwa maana imetumia byte ngapi? Byte tatu ili kupata rangi nyeupe. Na hivyo hivyo kama nitapunguza kitu hapa, maana yake nitakuwa napunguza muonekano wa rangi na nitatoka rangi kwenye rangi, kwa sababu wewe hapo umechanganya rangi zaidi ya moja. Mwingine ataniambia sasa nikitaka nishushe labda rangi ya nyeupe niishushe iwe nyeupe chini kidogo inakuwaje? Weka hiyo hiyo 255, tumia program ikusaidie. Kwa sababu kwanza rangi nyeupe haina mshuko. Wewe hapa lazima uhame kutoka rangi kwenda rangi, umeona? Na ndio maana ukiandika kodi yote hapo ukipunguza rangi ina change. Kwa kwenye somo la rangi tumemaliza. Njoo kwenye kitu kingine. Kompyuta inajua vipi picha? Kompyuta inasomaje picha? Simple. Fungua picha yote unajua wewe. Subiri labda nifungue picha gani? Picha ni kitu gani? Tufanye labda picha hii hapa nimeichukua. Hebu ikuze hii picha. Mimi nitaikuza hii. Angalia ukikuza hadi mwisho utakuta kuna hivi vidimba vidimba. Hivi vidimba tunaita pixel. Kwa number 1 tumepata kumbe picha ni pixel. Okay. Pixel nini? Pixel ni rangi. Tambua hilo. Pixel, ukisikia pixel ni rangi. Kwa hiyo pixel imetokana na color, ambapo color si ndio tumeisoma sasa hivi, ambapo color inatokana na nini? Color ni byte. Tumesoma color ni byte, Ambapo chini yake kuna nini? Color ni byte, ambapo chini yake kuna bit na vitu mbalimbali. Kwa maana yake tunaipata picha kwa kutokana na kuchanganya nini? Na uchanganyaji wa rangi katika pixel mbalimbali. Kwa kutokana na uchanganyaji wa rangi katika pixel ambazo zipo ndani ya picha. Yaani pixel imetengenezwa kwa rangi. Okay, tuende kwenye video. Video na yenyewe ni simple. Unaposikia video, video ni nini kwanza? Video ni picha kwa idadi maalum zinatikiswa kwa muda maalum. Hamna kitu kinaitwa video kwenye ulimwengu wetu sisi wanadamu. Bado hatujaweza kugundua kitu kinaitwa video. Sisi tunachokifanya ni kwamba tunahifadhi picha. Tofauti na macho. Macho yanatuona tunavyotembea, yanachukua video moja kwa moja. Lakini sisi bado tunachukua nini? Tunapiga picha kinachoendelea kwa spidi nyingi. Ndio nini? Mwingine ananiambia mimi sielewi hapo. Okay, nitakuelewesha. Tazama video ifuatayo. Okay, nadhani umeona hapo kuwa ni picha zimekusanywa. We pale wakati zinatikiswa wewe unahisi kama ni video, lakini kumbe sio video, ni picha zimepigwa. Ni picha zimepigwa nyingi kwa wakati mmoja na zimetikiswa kwa spidi maalum. Kwa picha hilo video nini? Video ni picha sawa sawa picha na picha sawa sawa pixel na pixel sawa sawa nini? RGB ni color na color sawa sawa ni byte, byte sawa sawa ni bit, ambapo bit ni 0 au 1. Kwa video ni picha, picha ni pixel, pixel ni color, color ni byte, byte ni bit, bit ni 0 1. Kwa maana kila kitu unachokiona kwenye kompyuta kimewekewa kodi maalum ili kikufikie wewe huko kama unavyokiona. Na hivyo hivyo sauti, sauti ni toni. Kwa toni na yenyewe imewekewa kodi zake maalum katika upande wa nini? Wa binary. Kwa mfumo huo tunaona vitu vyote kwa kupitia mwenendo huu. Test ya mara hii. Test ya mara hii utaandika jina lako. Kwa mfumo gani? Kwa mfumo wa kibinary of course. Kwa maana utaandika jina lako kibinary. Kivipi? Sasa hivi andika kiurefu. Yaani kwa mfano mimi jina langu ni NK. Kwa mfano N ni namba ngapi? N ukitazama kwenye ile table, tazama ile table, maana yake hapa mimi nimeandika kwenye lile table, nikitazama ile table utakuta table zote tutaziweka huko chini, tutazitembelea. Utakuta N ni namba 78 na K ni namba 75. Kwa nitakuja hapa nitaandika NK, nitaandika NK ni 78, nitaweka hapa 1, 64, ongeza ita kwa 72, si ndio? Ukiongeza na ita kwa 76 na hapa nishapata 78. N hii ni sawa na hii, hii ni sawa na N. Okay, twende kwenye K. K tumesema ni 75 hapa 1. Kwa maana itakuwa 0 0 0 0. Sasa nitaandikaje? 0 1 0 0 1 1 1 0. Piga space kwa sababu si herufi ya mwanzo. Utakuja utaandika herufi ya pili 0 1 0 0 1 0 1 1. Kwa hapa mimi nimeandika jina gani? Nimeandika NK. NK. Kama kawaida mwisho wa siku mbele utaandika sawa sawa labda NK. Andika unavyotaka mwenyewe, unataka kuandika full name, jina moja, unataka herufi kubwa na herufi ndogo, tumekupa zote. Herufi ndogo zinaanzia 97, herufi kubwa zinaanzia 65. Tukutane somo lijalo.